Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 aya 4. Leo sisi hapa tupo, watu wanasema mipunga yangu inaibiwa, ameenda shambani kuvuna mpunga. Wako shambani kule. Huko Kitwangwa, nyoka akakupiga mguu, baadaye unarudi hapa, paroko niombee. Kuombee nini? Kwa yale uliokuwa unafanya ajabu. Chukueni hata siku za mapumziko. Lakini zaidi wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu maisha yako yote, zamisha humo. Nayo itakuwa ni baraka kwako na vizazi vijavyo. Watasema kweli alikuwa ni baraka kweli. Sali sana. Na kama Mtakatifu Teresa wa Kalkuta alivyosema, penda mpaka umie, upende mpaka uhakikishe kwamba unaumia. Wangapi mnapenda hapa? Hata wale wenye wake na waume wanawaangalia tu, mwenzangu anaangalia tu, osho wako wale kinene. Na leo wengine amuiti mume wangu, anasema hilo litakuja. Anasema hapo ikoje? Kimuona mwenzako umekuja naye au umemwacha nyumbani? Yuko nyumbani, wewe uko kwenye kinanda. Kifika muda wa sadaka, yeye anaendelea kupiga kinanda na sadaka hatoi, kwa sababu ndio kawaida ya kupiga vinanda. Kwa hiyo lile kudulia ukianza uanze na yeye. Ndio kawaida wapiga vinanda, wao huwa wanapiga tu, wanasherehesha vizuri na nyimbo mnakuwa mnaweka zinakuwa nzuri. Kifika muda wa sadaka yeye anaendelea tu, anakuwa anabonyeza tu, unaona anacheza mguu unazunguka huku watu wanapotea. Sadaka yake maliza yeye amekaa. Sio kwamba ajitoi, ni sadaka mshaka, lakini unawajibika kumtolea Mwenyezi Mungu na wewe. Sasa kile unachotoa kinalingana uzito wako. Kile ambacho unamtolea Mwenyezi Mungu kinalingana na maisha aliyokupa Mungu, kinalingana na zawadi alizokutunuku, kinalingana maisha ambayo umepitia. Watu wazima mna kila sababu ya kuangalia nimepitia wapi, ni wapi nimepata. Vijana mnaotaka kuelewa. Sasa sadaka unayotoa, unadhani kwa sadaka hiyo Mungu ataisikiliza ili uolewe kesho? Jaribu kujisadakisha mwenyewe kusema kwa Mungu, nahangaika kupata mwanaume yupi sasa? Vigezo vyenyewe ulivyoweka, nataka asiwe mlevi. Muombe Mungu akudondoshee sio walevi. Nataka ambaye anakaa ndani tu, amekuwa mtumwa wa mfuko wa uzazi. Kwa sababu mfuko wa uzazi ndio unakaa ndani tu. Ukitolewa unatolewa kwa sababu maalum, na baadaye unarudishwa mle mle. Sasa alikuwa ni mtembezi, sasa kwamba omba Mungu akurushe, akikuletea ambaye ni mwizi, ni sura yako kiona unaogopa, japokuwa siku hiyo ulikuwa unasema mwanangu atunze dini ya bebe, huku wewe unabedua mdomo unasema tajijua mwenyewe. Ndugu zangu, shukuruni katika maisha yenu. Jengeni uzuri Mungu anaotuachilia. Oneni baraka anazotugawia. Kuweni mashuhuda wa hiari. Kwa hiyo tutakapomaliza hapa, tukienda kule, kila kwenye kituo muonyeshe shamra shamra na watu wengine waone. Acheni kuonea aibu imani yenu. Kama ni kucheza kufanya nini, cheza hata mpaka utakapo uonekane. Sasa ukifika pale mtu anasema bareni mwana nene, onyesha kwamba wewe ni Mkatoliki. Imba, changamka, ruka ruka, weka neno, fanya hata ukipaa ukienda huko. Ndio maana kutana watasema Bwana niguse, tena Bwana niguse, akaje. Sasa unashangilia zile mbembe za kuanguka. Shangilia leo tunapoenda kule. Angalau uzuri, jeshi la polisi wako kwenye ulinzi, wanakusaidia. Wale uzunguko unaenda unaimba. Sauti umepewa bure, kuimba huwezi. Wengine wanakuwa kana kwamba meno yote yalishatoka.
Ukomavu wa imani yako, watu wakuone kwamba kweli hawa ni Wakatoliki. Sasa hatukizimia kule, ukazimia kule, tukasema amefariki, tunapeleka pale dispensary kwenye kituo cha afya, baadaye Ngudu, kesho yake Jumatatu mazishi, watu wanasherehekea kwamba alikufa sali. Sasa wewe upo kuimba huimbi, kutoa hutoi, unashinda kuelewa huyu ni wa aina gani na tumweke wapi? Hata uelewe. Kuvaa kwenyewe huvai vizuri, kula kwenyewe shida. Yaani unajiuliza huyu, hii sampuli na yenyewe Mungu alipoiumba alikabidhi hali gani? Na yenyewe unasema huyu ni wa Mungu. Tutaona kwenye vituo, mtu binafsi, familia, jumuiya, kigango, tutayaona kule. Ndio weza kusema tunaimarisha imani yetu, lazima ilindime. Ndio maana eneo lote hili la Kwimba hakuna wenye kanisa kubwa kama hili, na hili litakuwa ni kanisa likiisha, kanisa zuri kati ya makanisa ya jimbo kuu la Mwanza. Itakuwa ni kanisa zuri sana, tajivunia miaka ijayo mkimtukuza Mungu. Sasa kwa kuwa na kanisa kubwa lenye waumini wengi, nenda kule, aonyesha kwamba wewe ni kweli Mkatoliki. Beba majani kila mmoja kwa ndani pepea. Mimi nitakuwa kwenye sala za utulivu na hata nikifia huko huko, kwa sababu sala yangu hata baada ya azimisho Mungu akasema, ninakuita Padri Bikora Mungu uingie katika moyo wangu ardhi. Nasema asante kwa sababu kile ndicho nilichotamani. Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 aya 4. Leo sisi hapa tupo, watu wanasema mipunga yangu inaibiwa, ameenda shambani kuvuna mpunga. Wako shambani kule. Huko Kitwangwa nyoka akakupiga mguu, baadaye unarudi hapa, paroko niombee. Kuombee nini? Kwa yale uliokuwa unafanya ajabu. Chukueni hata siku za mapumziko, lakini zaidi wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu maisha yako yote, zamisha humo, nayo itakuwa ni baraka kwako na vizazi vijavyo. Watasema kweli alikuwa ni baraka kweli. Sali sana. Na kama Mtakatifu Teresa wa Kalkuta alivyosema, penda mpaka umie, upende mpaka uhakikishe kwamba unaumia. Wangapi mnapenda hapa? Hata wale wenye wake na waume wanawaangalia tu, mwenzangu anaangalia tu, wako wale kinene. Na leo wengine amuiti mume wangu, anasema hilo linakuja. Anselm, hapo ikoje? Kimuona mwenzako umekuja naye au umemwacha nyumbani? Yuko nyumbani, wewe uko kwenye kinanda. Kifika muda wa sadaka, yeye anaendelea kupiga kinanda na sadaka hatoi, kwa sababu ndio kawaida ya kupiga vinanda. Kwa hiyo lile kudulia ukianza uanze na yeye. Ndio kawaida wapiga vinanda, wao huwa wanapiga tu, wanasherehesha vizuri na nyimbo mnakuwa mnaweka zinakuwa nzuri. Kifika muda wa sadaka, yeye anaendelea tu, anakuwa anabonyeza tu, unaona anacheza mguu unazunguka huku watu wanakuelea sadaka yake maliza, yeye amekaa. Sio kwamba ajitoi, ni sadaka mshaka, lakini unawajibika kumtolea Mwenyezi Mungu na wewe. Sasa kile unachotoa kinalingana uzito wako. Kile ambacho unamtolea Mwenyezi Mungu kinalingana na maisha aliyokupa Mungu, kinalingana na zawadi alizokutunuku, kinalingana maisha ambayo umepitia. Watu wazima mna kila sababu ya kuangalia nimepitia wapi, ni wapi nimepata. Vijana mnaotaka kuelewa. Sasa sadaka unayotoa, unadhani kwa sadaka hiyo Mungu ataisikiliza ili uolewe kesho? Jaribu kujisadakisha mwenyewe kusema kwa Mungu, nahangaika kupata mwanaume yupi? Sasa vigezo vyenyewe ulivyoweka, nataka asiwe mlevi. Muombe Mungu akudondoshea sio walevi. Nataka ambaye anakaa ndani tu, amekuwa mtumwa wa mfuko wa uzazi. Kwa sababu mfuko wa uzazi ndio unakaa ndani tu. Ukitolewa unatolewa kwa sababu maalum, na baadaye unarudishwa mle mle. Sasa alikuwa ni mtembezi, sasa kampata.
Omba Mungu akuruhusu, akikuletea ambaye ni mwizi, ni sura yako ukiona unaogopa, japokuwa siku hiyo ulikuwa unasema mwanando atunze dini ya bebe, huku wewe unabedua mdomo unasema tajijua mwenyewe. Ndugu zangu, shukuruni katika maisha yenu. Jengeni uzuri Mungu anaotuachilia. Oneni baraka anazotugawia. Kuweni mashuhuda wa hiari. Kwa hiyo tutakapomaliza hapa, tukienda kule, kila kwenye kituo muonyeshe shamra shamra na watu wengine waone. Acheni kuonea aibu imani yenu. Kama ni kucheza, kufanya nini? Cheza hata mpaka utakapo uonekane. Sasa ukifika pale mtu anasema bareni mwana nene. Onyesha kwamba wewe ni Mkatoliki. Imba, changamka, ruka ruka, weka neno, fanya hata ukipaa ukienda huko. Ndio maana kutana na watasema Bwana niguse, tena Bwana niguse, akaje. Sasa unashangilia zile mbembe za kuangiza. Shangilia leo tunapoenda kule. Angalau uzuri jeshi la polisi wako kwenye ulinzi, wanakusaidia. Wale uzunguko unaenda unaimba. Sauti umepewa bure, kuimba huwezi. Wengine wanakuwa kana kwamba meno yote yalishatoka. Shangilia, uonyeshe ukomavu wa imani yako, watu wakuone kwamba kweli hawa ni Wakatoliki. Sasa hatukizimia kule, ukazimia kule tukasema amefariki, tunapeleka pale dispensary kwenye kituo cha afya, baadaye Ngudu, kesho yake Jumatatu mazishi, watu wanasherehekea kwamba alikufa sali. Sasa wewe uko kuimba huimbi, kutoa hutoi, unashinda kuelewa huyu ni wa aina gani na tumweke wapi? Hata uelewe. Kuvaa kwenyewe huvai vizuri, kula kwenyewe shida. Yaani unajiuliza huyu hii sampuli na yenyewe Mungu alipoiumba alikabidhi hali gani? Na yenyewe unasema huyu ni wa Mungu. Tutaona kwenye vituo, mtu binafsi, familia, jumuiya, kigango, tutayaona kule. Naweza kusema tunaimarisha imani yetu, lazima ilindime. Ndio maana eneo lote hili la kuimba hakuna wenye kanisa kubwa kama hili, na hili litakuwa ni kanisa likiisha, kanisa zuri kati ya makanisa ya jimbo kuu la Mwanza. Itakuwa ni kanisa zuri sana, tajivunia miaka ijayo mkimtukuza Mungu. Sasa kwa kuwa na kanisa kubwa lenye waumini wengi, nenda kule, aonyesha kwamba wewe ni kweli Mkatoliki. Beba majani kila mmoja kwa ndani pepea. Mimi nitakuwa kwenye sala za utulivu na hata nikifia huko huko, kwa sababu sala yangu hata baada ya azimisho Mungu akasema ninakuita Padri Bikora Mungu uingie katika moyo wangu halisi. Nasema asante kwa sababu kile ndicho nilichotamani. Kristo.